Jana nilikuletea list ya watu ambao walikuwa wamependeza sana katika usiku wa Waswahili wakati Dvoice alipokuwa anakwenda kutambulishwa pale Usafini. Lakini sasa kuna picha ambazo zilikuwa bado hazijaachiwa zenye kuonesha mionekano ya mastaa ambao waliweza kuhudhuria, mionekano yao kuonekana juu mpaka chini. Bwana, kuna watu ambao walikuwa wamepania kweli kweli ule usiku wa Waswahili. Si unajua tena kuna watu wengine ambao wao hawanaga masuala ya mitoko, hawanaga sana. So kwa mwaka mtu anaweza akatoka mara moja tu. Kwa hiyo siku akitokea akatoka, basi uwaga wanahakikisha kwamba wanatokelezea kiukweli ukweli. Sasa Karen wa Jux ni moja kati ya watu ambao aliamua kuvunja kabati, yani aliamua kupendeza mpaka akapendeza tena. Lakini nikukumbushe kwamba uzuri nao unachangia. So uzuri wa Karen umechukua asilimia zake kabla ya gauni lake na rangi ambayo alichagua kuweza kuwakilisha kupendeza kwake. Kwa hiyo I say Karen ni moja kati ya watu ambao walipendeza zaidi kuliko hata wenye sherehe yenyewe. Si mlimuona Esma na Mama Dangote, lakini mionekano yao ukizungumzia Karen hawamfikii hata kidogo. Katika usiku wa Waswahili Gigy Money bwana alikuwepo, lakini hakukaa mbele mbele, na yeye aliamua kutokelezea kama mcheza ngoma fulani hivi. Alivaa zake kikanga kifupi chini, akavaa nakshi fulani kiunoni hapo, lakini pia akavaa kitambaa kingine hapa katika matiti akawa ameziba kama hivyo. So Gigi alitokelezea kama modo and of course alipendeza sana. Na kingine kilichonivutia zaidi kwa Gigi ni nywele ambazo aliamua kuzifunga vibutu fulani hapo mbele, lakini nyuma akauachia uhea na akawa ametokelezea na accessories kibao za Kiafrika, yani za plastiki, na zikampatia muonekano mzuri sana. Alikuwa na rafiki yake hapo amemtagi. Amemtagi nani? Anyway, hajamtagi rafiki yake. Lakini walivaa sare na walipendeza sana. Kiunoni ameweka nini Gigi? Nyoka si nyoka, lakini ikampatia muonekano fulani amazing sana. Nadhani ilikuwa ni aliweza kufanya kile kitu ambacho Diamond Platnumz aliweza kukisisitiza, kwa sababu alisema huu ni usiku wa Uswahili, so make sure unatokea Kiswahili. Kuna wengine hawakwenda vile ambavyo ilitakiwa.
Jonijo.
Eh.
Pesa ngapi nikucheki?
Mpe mzee sifa zake.
Hajaridhika. Ameruhusiwa kuwa wanne. Na sasa hivi abaki na watatu. Huyo wanne mnamjua? Mkiwa mie mvumilie maibaya, mvumilie mahabaya Zanzibar naja.
Komando, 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 mwambie sisi ndo vipenzi.
So balaa la Gigi bwana halikuwa dogo, yaani aliamsha kweli kweli, vibe lilikuwa ni kama lote. Nai kwa mbali pale unamuona na gauni lake mwenyewe, habari hapati. Lakini Gigi kama unavyomuelewa, akiwaga kwenye shughuli ya mtu basi hakunaga shughuli mbovu, kwa sababu anahakikishaga kwamba kila kitu kinakuwa kiko on point, yani vibe linakuwa haliishi. Uwoya bwana yeye aliamua kushona zake kitenge, na jana Uwoya hatukuona vazi lake, lakini kuna hii clip video ambayo ameiachia kwenye ukurasa wa Instagram ambayo inatuonesha vizuri sana vazi lake, na pembeni kama mnavyoelewa hapo yuko mwanae sana Aristote. Kama mnavyoelewa kwamba anapokuaga Irene Uwoya mara nyingi huwezi kumkosa Aristote. Sasa katika hili vazi la Uwoya bwana, kitu ambacho nimependa ni hiyo pochi ambayo ameibeba, rangi yake pamoja na jinsi ambavyo Uwoya waga anapenda kujirepresent, basi vitu viwili ambavyo vinaendana sana, kwa sababu hiyo rangi ni rangi ya kitajiri bwana, rangi ya gold. Kwa hiyo ukiangalia hiyo gauni, hiyo neti, kiatu pamoja na hiyo pochi, nywele na makeup, I say huyu kweli ni tajiri. So Uwoya alitokelezea hivyo na alipendeza sana sana sana, lakini kama mnavyojua Aristote mambo yake ya kusifu nini, lakini kulikuwa na mpepeaji pale pembeni. Kwa hiyo Uwoya alikwenda na timu wengine wa kumpepea bwana. Kwa hiyo katika costume ambazo Uwoya alikuwa nazo, mojawapo ilikuwa ni watu, yani alikuwa na wasindikizaji kama costume wa kumpepea, si mnaelewa tena, hakutaka kutumia kifeni. So badala ya kifeni alichukua msichana ambaye alikuwa na kile kipepeo na akawa anampepea kama hivyo. Mambo yalikuwa ni mazuri kweli kweli, maisha yalikuwa yanaendelea. Lakini nataka umsikize Aristote ngendembwe zake bwana.
Yaani sijategemea. Sijakuangusha. Eh? Sijakuangusha. Unajua umenyuka. Hivi eh?
Akisema huyu ni kweli. Akisema huyu ni kweli.
Hivi Irene una miaka mingapi? Yaani kama miaka 18. Au unajichuna ngozi. Inaonekana gari lako unalifanyia sana service. Hebu angalia tembe yake. Kama unatonesha udongo. Enjoy mama, enjoy.
Hapa mjini bwana, kila mtu anaishi kwa akili. We kama huna akili inaweza ikala kwako.
So huu ndio ulikuwa muonekano wa Uwoya kuanzia juu mpaka chini. Makeup ilikuwa very simple, lakini ilikuwa ni classic, yani makeup ya matajiri. Lakini pia gauni yake ilikuwa ni very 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 classic, yani wanavaa watu wanaojielewa peke yake. Na Uswahili ulikuwemo, lakini pia uzungu ulikuwemo ndani yake, utajiri ulikuwemo vile vile. Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba Uswahilini kuna matajiri pia. Ndicho kitu ambacho Diamond alikuwa anasisitiza kwamba watu wakielewe kwamba msidhani ama msiwaone tu watu watoto wa Uswahilini huko mkawaona kwamba wao ndo hawana kitu, hawana hela, hawana maisha. Muelewe kwamba mtu unaweza ukawa Mswahili lakini pia ukawa na hela zako, yani ukawa na maisha. Mwisho kabisa, msanii ambaye aliweza kuwakusanya mastaa wote hao ni huyu hapa, anaitwa Dvoice, na ameachia tracklist yake yenye nyimbo 10, ambapo nyimbo hizi bwana, kuna nyingine amemshirikisha Zuchu, nyingine Lava Lava, nyingine Mbosso na moja amemshirikisha Diamond Platnumz. Kwa hiyo fanya tu kwenda kuisikiliza ama kuitazama. Nadhani video bado Sasa hivi ni mwendo kwanza wa audio. Kwa hiyo fanya kwenda kuisikiliza, lakini pia alipata nafasi ya kukutana na Tanasha pia.
Yes, so much. I was watching it. Congrats.
Okay, huyo ndo Dvoice bana, kama ambavyo mnajua ni kijana wa Singeli, na chanzo cha usiku ule kuitwa usiku wa Uswahili ni kwamba aliyetambulishwa ni mwimbaji wa Singeli. Sawa eh? Kwa hiyo huyu atakuwa anadili sana na Singeli. Na ukiachilia mbali hiyo, Singeli inapendwa sana Uswahilini. Kwa kama Singeli inapendwa Uswahilini, hawakuwa na budi kuweza kuita ule ni usiku wa Waswahili, na muonekano wake bwana ulikuwa ndo huwapa. Diamond ni mmoja kati ya watu ambao wanamkubali sana. Bwana anasema kwamba dogo na muonekano wa kistar, afu wakijileta wewe usiwaache, maana ukiwaacha bado watakudharau. Huo ndio ushauri ambao Diamond amempatia huyu kijana alipokuwa kama sio backstage basi ilikuwa ni nje ile. Kwa hiyo shughuli ilienda vizuri sana. Diamond mwenyewe alipendeza baadhi ya mavazi, lakini kwenye vinjunga vyake pale bwana Diamond kidogo alileta mtafaruku. Lakini pia Mbosso bwana na sketi yake naye watu wamebaki wanashangaa tu huko kwamba inakuwaje mtu mwanaume unavaaje sketi. Kuna watu wanasema kwamba hiyo ni asili ya Ujerumani, Uingereza sijui. Kwa hiyo inawezekana ni kitu ambacho wanaume pia waga wanakifanya. Manara pia vibe lake lilikuwa sio la kitoto yani. Manara unaambiwa alikuwa yuko Bennett na Zailisa, yule Neila wa Jua Kali, na unaambiwa tayari wameshaonekana mara kadhaa. Kwa hiyo inawezekana kuna chochote ambacho kinaweza kikawa kinaendelea ama kuna chochote kitaweza kutokea. Lakini sasa unaambiwa kuna bonge la balaa limelipuka huko kati ya Rushaynah pamoja na watu ambao wamekuwa wakimuhusisha na masuala ya Manara pamoja na huyo Zailisa. Kwa hiyo unaambiwa bwana Rushaynah ameshusha bonge la kichambo kwa watu wote ambao wamekuwa wakimfanyia ama kuweza kumention katika issue za Haji Manara. Lakini mengine yote yalienda vizuri sana. Malaika wa Ricardo Momo alihudhuria vizuri kabisa na aliweza kuhakikisha anavaa Kiswahili na anapendeza. Lakini pia kulikuwepo na Sesi hapa, modo huyu modo wetu kutokea Bongo hapa, na kazi zake anazifanyia sana Dubai, naye pia aliweza kutokelezea kihivyo, na watu wengine kibao walitokelezea katika mavazi ya Kiswahili ambapo walihakikisha kwamba wanapendeza kweli kweli. Mimi sina la ziada guys, nawatakia wakati mwema. Bye bye.